Mpaka kuahirisha mechi hii, yaani umati unaoona wote huu, yaani lawama nyingi zinaenda kwa Simba. Unadhani ni kwa nini lawama zinaenda kwa Simba?
Lawama ni mtazamo wa Wanayanga, ni mtazamo wa Wanayanga, sio mtazamo wa Wanasimba. Wanayanga lazima wadai kwamba sisi ndio tumegoma, lakini wao ndio wameanzisha, kwa sababu sisi ilikuwa natakiwa tufanye homework. Kwa sababu wao si wenyeji. Wewe jiulize kwanza, mimi ni mgeni, wewe ni mwenyeji, wewe ndio umenipokea. Inatakiwa kwanza kabisa unilinde, sawa, niingie salama, nitoke salama. Ilitakiwa nifanye mazoezi, nitoke niingie salama na nitoke salama. Wewe ubaki na uwanja kwa sababu si mwenyeji. Sasa mimi nitafanya nini uwanjani halafu ule uwanja ulikuwa uko mikononi mwako, mimi ni mgeni?
Sawa, tufanye limetokea la kutokea.
Ndio
Una ushauri nini bodi ya ligi au unaomba nini kwa serikalini kupitia hili la leo lote hapa?
cha kwanza kabisa
Mashabiki, viongozi, watu wametoka mbali na wamepoteza nauli zao, wamepoteza gharama kubwa. Unaiambia nini serikali?
mimi naiambia serikali ili swala lichunguzwe, atakayeonekana ana makosa kati ya Simba na Yanga aadhibiwe, si faini ya pesa, aadhibiwe hata kufungiwa miaka 5 bila kusajili, itakuwa fundisho hata, sikiliza, au anyang'anywe pointi, itakuwa ni fundisho Tanzania nzima, hakuna ili swala litajirudia tena, kwa sababu angalia, watu wamelipa nauli zao kutoka mikoani kuja kuangalia dabi, halafu leo hii hajui, sawa, hajui anaenda vipi nyumbani, wakati kile kilichompeleka Dar es Salaam ameacha kazi zake zote, kilichompeleka.